Inaelezwa kwamba kamati ya rufaa ya uchaguzi wa shirikisho la soka nchini TFF inatarajiwa kufanya kikao chake kesho jijini Dar es Salaam kujadili rufaa za baadhi ya wagombea waliowekewa pingamizi ya kugombea nafasi za uongozi kwa sababu mbalimbali.
Akizungumza na waandishi wa habari kwenye ofisi za shirikisho hilo, afisa wa habari wa TFF Alfred Lucas amesema kikao hicho kitakachofanyika hapo kesho kufuatia wagombea hao kukata rufaa juu ya pingamizi waliowekewa, na mara baada ya kumalizika kitatoka na majibu ya hatima ya wagombea waliowekewa pingamizi kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi.
Hao wote waliondolewa na kamati ya uchaguzi kuwania nafasi mbalimbali. Masolo yeye alikuwa anawania urais, ameondolewa kwa mujibu wa kanuni ya 9 kipengele cha 3 kinachozungumzia uzoefu. Kadhalika na hao niliwataja wengine hivyo hivyo, lakini wao wamepinga kwamba wamekata rufaa kwamba hawajatendewa haki na kamati ya kuuli, na kwa msingi huo rufaa zao zitasikilizwa kesho saa 4 asubuhi hapa TFF, na program itakuwa inaendelea kama ambavyo imepangwa, kwa maana kwamba tuna kama siku 3 za kusikiliza rufaa, alafu baadaye majibu yatatolewa tarehe 4 au 5.
Aidha, Alfred amesema uchaguzi wa mwaka huu umekuwa na changamoto za aina yake ikilinganishwa na uchaguzi uliopita, hivyo amewataka wagombea watakaopitishwa na kamati ya uchaguzi kuzingatia sheria na kanuni zilizowekwa ili kuirahisishia kazi kamati ya uchaguzi pamoja na kutenda haki kwa wagombea husika.
Kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda sawa, kusio na hali yoyote ile ya udanganyifu, labda kuna kitu kinaweza kikachukuliwa kikaondolewa kikawekwa wapi. Kwa masuala ya uchaguzi yamefika katika yamekuwa very sensitive, na hii ni ishara kwamba shirikisho linaenda kupata viongozi bora kabisa kwa sababu ya hatua moja baada ya nyingine ambayo inazingatiwa na kufuatiliwa na vyombo vyote ambavyo mnavifahamu.
Kampeni za uchaguzi wa shirikisho la soka nchini TFF zinataraji kuanza rasmi tarehe 11 mwezi wa 8 na hatimaye kumalizika na uchaguzi ambao utafanyika tarehe 12 mkoani Dodoma. Rajab Chwaya, Channel 10.